Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee sana ninapenda nimshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa neema ya kuweza kuwepo leo tena mahali hapa kuzungumza na kila mmoja mmoja ambaye utapata nafasi ya kuview hii video. Nataka tujifunze mambo kadha wa kadha. Kila jambo unaloliona linaanzia kwenye ulimwengu wa rohoni, na kila tatizo unaloliona asilimia kubwa sosi yake linakuwa limeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Tutapataje uthibitisho? Tutakuja kuangalia kwenye kitabu cha Yohana 1:1, tunaanza kuona Mungu anaanza kuzungumza, maneno ya Mungu yanaanza kusema ya kwamba, ukisoma mbele pale unakuta kuna mtu, Biblia inasema palitokea mtu ametoka mbinguni, naye jina lake Yohana Mbatizaji, ametoka mbinguni. Kabla hajazaliwa, ina maana alikuwepo mbinguni. Tunajifunza jambo moja, kumbe kabla mtu hajakuwepo kwenye ulimwengu huu, basi ana uwezekano mkubwa sana wa kuwepo kwenye ulimwengu wa rohoni. Na Biblia inasema jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Alipomtoa mwanaye kuna kitu kikafanyika. Kitu kilichofanyika, akadhihirika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Tunapata uhakika kwamba kila jambo linaanzia kwenye ulimwengu wa rohoni. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inazungumza inasema, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ina maana kila jambo unaloliona usidanganyike. Kila jambo unaloliona limeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Lolote lile, iwe ni kushindwa kunaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ili ushinde siasa inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ili ufanikiwe inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Na mimi nataka tuendelee kujifunza mara nyingi sana. Lakini not kwanza kitu kwamba kila jambo linaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Nitakuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufundisha kwa ufanisi sana, na tutaongeza kiwango kikubwa sana cha dakika ili kila mmoja apate nafasi kubwa sana ya kujifunza. Mungu akubariki, barikiwa sana. Amen.